Ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Kitandula.
Swali lake linauliza, je, ni lini wananchi wa kata ya Mwakijembe ambao mashamba yao yalitwaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania watalipwa fidia? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na waziri wa wizara hiyo Elias Kwandikwa anatoa majibu ya serikali.
Jiandae Mheshimiwa Ridhiwani. Jiandae, sio useme jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Ni kweli Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilianzisha kituo cha ulinzi mwaka 2017 eneo la kata ya Mwakijembe. Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya ya Mkinga mkoani Tanga iliona umuhimu wa kutenga eneo hilo kwa matumizi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ili kuimarisha ulinzi kwenye maeneo ya mpakani. Aidha, kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama ilitembelea eneo husika mwaka 2017 kujionea hali halisi. Eneo husika awali lilikuwa ni mradi wa serikali wa umwagiliaji maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Mwakijembe wanaomba wawe na subira pindi taratibu za kisheria za utoaji wa eneo zikikamilika. Serikali italipa fidia kwa wananchi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sababu zilizotolewa hadi jeshi kukabidhiwa eneo hilo, jeshi litaendelea kutumia eneo hilo wakati taratibu za ulipwaji wa fidia zinaendelea.
Mheshimiwa Dastan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kata ya Mwakijembe tuna changamoto kubwa sana ya ukame kwenye kata ile. Kwa hiyo eneo hili lililotwaliwa ndio eneo pekee linalofaa kwa kilimo, na kwa sababu wananchi hawa wameondolewa kwenye eneo lile, je, serikali iko tayari kufanya mchakato wa haraka wa kuwafidia watu hawa ili waondokane na madhila wanayoyapata sasa? Pili, kwa kuwa imebainika wazi kwamba eneo hili ni hatarishi, kwa miaka miwili mfululizo yametokea mafuriko makubwa na tumewahatarisha askari wetu kwenye eneo lile. Je, serikali ipo tayari kuwahamisha askari hawa kwenda kwenye eneo la awali ambalo kamati ya bunge iliona ili askari hawa wakae kwenye eneo ambalo ni salama?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kitandula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba ni dhamira ya serikali kupitia wizara yangu kuwalipa fidia wananchi maeneo yote ambayo maeneo yao yametwaliwa kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kiulinzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Kitandula, kama tulivyowahi pia kuzungumza kwamba tunafanya ushirikiano na wenzetu Wizara ya Ardhi, lakini tunashirikiana na Wizara ya Fedha. Yako maeneo mengi ambayo tayari tumeshalipa fidia, lakini pia huko mpango wa serikali kupitia Wizara ya Fedha kupatia fedha, taratibu zikamilika, wananchi hawa nihakikishia kwamba watalipwa mara moja. Kuhusu swali lako la pili, kuona umuhimu wa eneo hili kutumika kwa ajili ya tena kwa wananchi, niseme tu kwamba labda kutokana na changamoto za mvua nyingi tulizopata hivi karibuni, umevutiwa pia kuona huko umuhimu wa wananchi kuendelea kufanya umwagiliaji katika eneo hili. Niseme tu kwamba zile sababu za kupewa eneo hili bado zipo, lakini niseme pia kwamba tunaweza tukalitazama kutokana na maoni yako, kwa sababu iko kamati maalum ambayo inaendelea kuyapitia maeneo yote. Nikuhakikishie tu kwamba naelekeza wafanye pia marejeo katika eneo hili kwa kushirikiana na kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya, lakini kwa kushirikiana na wewe Mheshimiwa mbunge, ili tuone na pia kuona pia kama tunaweza tukaliallocate tukapata eneo jingine, lakini bila kuondosha sababu muhimu za kufanya vijana wetu waendelee kufanya shughuli zao muhimu katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kushirikiana ili kuona tunaweza kutenda vema.
Mheshimiwa ameshakuelewa, asante. Mheshimiwa Ridhiwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Nami niunge katika swali alilouliza ndugu yangu Mheshimiwa Dastani Kitandula kwamba kumekuwa na utaratibu au zoezi ambalo linaendelea kule Msata katika maeneo ya Kihangaiko na Pongwe Msungura, wakipima maeneo ya wananchi katika maana ya kulipa fidia. Lakini kwa taarifa nilizozipata za juzi ni kwamba zoezi lile limesimama kwa sababu ya mkataba ambao walikuwa wamepeana baina ya wizara na yule mpima kuhusiana na eneo lile. Sasa katika spirit ya kuondoa migogoro iliyopo baina ya jeshi na wananchi, serikali inasemaje?
Swali, uliza swali. Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete maarufu kama Baba Aziza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira yetu kupima maeneo yote yanayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo huo ni utaratibu unaoendelea na nimhakikishie tu Mheshimiwa Ridhiwani kwamba sio kwamba zoezi limesitishwa. Zoezi la upimaji maeneo yote linaendelea, lina hatua zake. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi tu wananchi wa eneo la Msata Kihangaiko, wanavyoona wale wapimaji hawapo wanafikiri labda shughuli imesita. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi tu Mheshimiwa Ridhiwani, zoezi linaendelea, tutahakikisha maeneo yote tunamaliza kufanya upimaji na wananchi wanapata haki zao.
Asante kwa majibu.